Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, tuko hapa na Zuchule, aliyekuwa wanadai watu wengine, lakini mimi bado ninaamini hawa watu wana mahusiano. Unajua Diamond na Zuchu au watu wa Wasafi wanaamini pia na wao katika kiki sana kutengeneza attention iweze kuzungumziwa vitu kama hivyo, lakini sitaki kuamini kwamba Zuchu na Mondi wameachana. Huenda wameachana kweli, kwa sababu Zuchu mwenyewe bado anaendelea kusisitiza. Zuchu ndio mtu wa kwanza kusema kwamba kwa sasa itambulike yeye yupo single na hataki kuendelea watu kuwa wanamtag mambo ya kijinga kijinga ambayo anayafanya Diamond. Kwa hiyo inamaanisha kabisa Zuchu itakuwa ameshaamua kumove, ameshaachana na Diamond Platnumz, hataki tena maelezo yoyote, yani hataki chochote. Sasa Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Instagram yake ameweza kuposti hapa video ikimwonyesha MC Garabi akiwa zake hapo, akiwa zake anatangaza tangaza. Unajua ni MC mkubwa sana kwa mambo ya maharusi manini. Yeye ndo mtu pekee ambaye akisimamia shughuli yako kama MC basi itanoga kweli kweli, anajua kupambisha, inapamba kweli kweli, inakuwa ni burudani. Sasa Zuchu ameweza kuposti hiyo ilikuwa ni harusi by the way, wakisikiliza ngoma Utaniua. Akasema kwamba mie MC wa harusi yangu nishapata, bado bwana harusi tu. Kwamba MC wa harusi yangu nimeshampata. Ni Zuchu huyo anasema kwamba mie MC wa harusi yangu nishampata, ila bado kumpata bwana harusi tu. Akaweka emoji fulani hivi ya kukunja sura. Alafu akasema kwamba MC Garabi, nimekunyoshia mikono. Alafu akasema kwamba Utaniua is indeed a good choice for your spouse. Huyo ndo dada yetu Zuchu anasema kwamba yeye kilichobaki ni kumpata tu bwana harusi, lakini MC wa harusi kashampata. Manake Diamond tena hayupo kwenye hesabu kabisa, ila kashampata MC ndo atakayeanza naye, lakini mambo mengine tusubirie kabisa, manake kumpata bwana harusi tusubiri kwanza. Wesa kwamba Diamond si yuko pale jamani, mfosi basi, mfosi awe bwana yako. Hata kama ni kwa moto, wewe mfosi tu ndo awe bwana yako. Wewe sio kwamba kwani Zuchu alimbaka Diamond, alipenda mwenyewe, acha unafiki, maana wanawake wapo wengi mno na pesa alizonazo anaweza kupata mwanaume yeyote na akaenjoy maisha, si lazima awe na Diamond tu. Aweza kwamba mdomo unaniwasha kweli kweli. Huyu ni Juma Lokole anasema kwamba mdomo unaniwasha kweli kweli, sijui niseme. Anakuambia sijui niseme. Wasa kwamba sema Juma, mbona hatuelewi sisi? Vile natamani sana Zuchu na Chibdenga wawane, ni basi tu. Wasa kwamba huyo ni Juma Lokole fake, sio yeye. Wasa kwamba tatizo Alia wako anasema tatizo Alia nyota yake ndio imeanza kuwaka kwa sasa. Na yeye ameamua kwenda kwa mganga ili aweze kumchukua kaka. Ndio maana sasa hivi Zuchu hana nafasi tena. Unasema dada unahangaika sana wewe, utasema ndoa ni Mungu wake wa pili. Jamani pole, yani mpaka nakuonea huruma unavyohangaika. Anamwambia kwamba anahangaika sana, utafikiri ndoa ni Mungu wake wa pili. Wanasema kwamba Zuhura anateseka sana kwa kweli. Wasema wewe umezeeka hujawahi olewa, nyamaza bibi mpumbavu wewe. Wanasema kwamba anaitaka sana kwa nguvu tena kwa kasi ndoa, maskini wa Mungu, na wala hawezi kuipata. Wasema Zuhu bana, kana kwamba umenisahau mmeo. Haya bana, endelea kujibombafai. Wasema kwamba hujapata wapi na mimi nipo hapa jamani, wewe utulie Zuchu. Wasema kwamba umenivunja moyo kwa kweli, yani nilikuwa najua mimi nitakuwa mmeo, kumbe hata unifikirii. Huyu hapa Dida akasema kwamba mdomo koma jamani, mdomo koma, mimi acha ninyamanze. Wasema kwamba iwe kiki iwe kweli utaachika tu, hata ukiforce ndoa utaolewa na utaachika tu. Mtoto mdogo mzuri tena umeelimika kidogo, umechanganya mapenzi na kazi. Isitoshe alikuwa bwana wa BFF wako wa Karma is real, be humble. Wewe endelea kujikuta ni keki, lakini hata kama ni kiki utaachwa tu na wewe. Ni kwamba huyo mwanaume alikuwa ni mwanaume wa rafiki yako ambaye ni Alia, alafu wewe ukamchukua, ukahisi na wewe hutokuja kuachwa. Wasema yani ukimwona kama kabinti kastaarabu kumbe ni kicheche tu, kuibia tu bwana za watu, mjinga huyu. Wasema kwamba bwana wa majeshi huyu labda, lakini sio bwana Diamond.
Anasema kwamba kaa kwa kutulia uletewe cheni na pete za ndoa, mpuuzi wewe. Anasema sasa ile iko pale ndio imeisha hivyo. Anasema bwana harusi, niko hapa, wewe tu kunjua roho yako na mimi niko tayari kuwa na wewe. Anasema mbona bwana harusi tunayesema su, sasa ndoa ipitishwe mara moja. Sema tu su, ndoa inapitishwa chap mara moja. Sasa mimi naomba umkubalie kakaangu. Anasema kwamba Zuu, achana na hasira. Mondi yupo na wewe, anakupenda sana. Wasema Simba kasepa na mtangazaji au? Wasema kwamba bwana harusi nipo jamani, bwana harusi si ni Diamond au? Unatuzunguka hata atakuoa tu jamani, kuwa mvumilivu, punguza hasira, lazima atakuoa tu. Wasema nipo hapa mama, mimi ninaweza kukuoa tena kwa muda wowote. Wasema namba za bodaboda wako wa zamani umefuta. Wasema kama wakati wa Mungu ni wakati sahihi, utapata mume wa vigezo unavyovitaka wewe, viwango vya juu, na anayejiheshimu atakuheshimisha mbele ya wanaokudharau. Sasa ni jambo la muda tu. Zuhura wangu nakupenda sana na kuombea kwa Mungu uweze kupata mwanaume ambaye si kama huyo Diamond anayekudharau na kuchukulia poa sana. Wasema kama nikikaribia kuolewa Zuchu, utoe wimbo kwa ajili yangu jamani, maana huu umeshanipita tayari. Wasema kwamba kila la heri MC huyu anajua, lakini sasa wewe Zuchu, bwana harusi nasibu, usituumize bana, sisi tunawapenda muwe wote. Wasema hizo hela nadhani ningeinama kuziokota. Utampata mwenye heri na utampata mwenye heri na mwenye adabu na kukuheshimu pia. Kuwa mvumilivu tu dada yangu, usijali. Wasema wataka kusema kwamba Diamond si bwanako tena. Wasema kwamba bwana harusi ndo mwanzo then MC later. Wasema sipo busy na caption, ila huyo aliokota pesa bouncer akapewa dada wa gauni jekundu, sijui ziliwafikia wahusika. Wasema kwamba nyie wanacheza kama wanaogopa kujump. Wanasema kwamba naona siku hizi WCB tushaanza kufanyia promo hadi wasanii wengine na ma MC kweli. Wanasema kwamba superstars. Wanasema kwamba mimi nipo bwana mwenyewe kila siku ninatamani kuwa na wewe. Wanasema kwamba Diamond is the whole, he doesn't deserve you queen. You are a beautiful woman that any man would want to be with you. My sister, move on. Achana na Diamond, atakuumiza kichwa bure. Wewe focus kwenye kazi na ukimaliza kazi endelea na maisha yako mengine. Sasa kwenye harusi ndo kwenye bwana harusi ndo utata unapoanzia hapo. Utampata wapi jamani? Bwana harusi utampata wapi jamani? Tulia, tulia, tulia kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.